Zangu katika Bwana, nimerejea tena na naomba radhi kwamba nimekuwa na muda mrefu kidogo kabla ya kuonekana katika kipindi changu cha Doctrina, na hii ni kwa sababu kadhaa za kikazi, lakini vile vile tulikuwa na masuala na changamoto kidogo kwenye uchangiaji wa gharama hizi za kurekodi vipindi vyetu. Baada ya kuomba radhi hiyo, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumerejea, na sasa ninaamini tutaanza tena mtiririko wa vipindi vyetu kwenye Doctrina kuhusu mafundisho ya kanisa. Mara ya mwisho nilikuwa nimefikia katika eneo ambako tulikuwa tunaona kanisa kama watu wa Mungu, na kwa jinsi ile ambavyo mtaguso wa Vatican wa pili ulikuwa umewainua walei na kuonesha na kwamba wanaweza kushiriki katika kazi ya uchungaji ya kanisa. Na kwa kuanzia nilikuwa nimesema kwamba tayari kwenye mabadiliko yale kulikuwa kumeanzishwa huduma za walei kwenye ibada ya misa takatifu, ambako unakuwa na wasaidizi wa altare, maacolytes, na una wasomaji, malekta ambao sio lazima wawe ni watu wa daraja takatifu. Na hii ilianza tayari kuchangia maendeleo ya huduma ya walei kwenye adhimisho la Ekaristi Takatifu. Sasa leo napiga hatua moja kidogo iliyotokana na mtaguso. Nitazungumzia kuhusu vuguvugu la ukarismatiki katika muktadha wa utume wa walei. Wakarismatiki kama huduma wameanza kwa muda kidogo, lakini kwa namna ya pekee mtaguso wa pili wa Vatikani uliita kwamba sasa kanisa liwapatie huduma walei, na likazaa huduma za walei mbalimbali, kama kwa mfano Focolare Movement ilianzishwa na Chiara Lubich. Huu ni umoja wa udugu unaoitikia wito wa Injili wa upendo na maelewano. Lakini iko huduma nyingine kama ya Waneo Katekumenato. Huu ni uinjilishaji mpya ulioanzishwa na Aguero Hernandez. Lakini nataka kujikita kwenye vuguvugu la ukarismatiki katika muktadha huu wa mtaguso wa pili wa Vatikani. Wakarismatiki huweka mkazo kwenye mahusiano binafsi na karama na kazi za Roho Mtakatifu, hasa za kunena kwa lugha, unabii, uponyaji na roho za utambuzi. Wakarismatiki hupata nguvu na uvuvio kutoka tukio lile la Pentekoste kama ilivyosimuliwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, ambapo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume wakaanza kunena lugha mpya na wakaanza kuhubiri Injili. Kwa kawaida, Karismatiki huongozwa na kuratibiwa na walei ambao wamepokea karama na wako tayari kuzishirikisha kwa wengine. Kati ya wakarismatiki pia zipo huduma kama viongozi wa sala, viongozi wa kuabudu, worship leaders, wainjilisti na waratibu wa mikutano ya kikarismatiki. Wakarismatiki hupenda kufungamanisha shughuli za utume wao na maisha ya parokia, kama kuwa na mikusanyiko na makongamano katika parokia, kama kuwa na sala, kama kuwa na misa za kikarismatiki na mafungo mengine mbalimbali ya kikarismatiki. Na nadhani wengi mtakuwa mashuhuda wa fire conferences ambazo wanaitisha hapa na pale. Wakarismatiki wanabidia kujifunza na kuyasoma maandiko matakatifu. Wakarismatiki hushirikiana na maklero na walei wengine kusaidiana katika maisha ya uchungaji wa kanisa, wakisisitiza nguvu ya mabadiliko ya Roho Mtakatifu. Wakarismatiki hupenda sana kurejesha moyo wa kupenda sakramenti, maungamo ya kila siku, kutembelea sakramenti kuu, personal visitation, aina za kale za kusali kama kupanua mikono, kuinua macho juu, kufumba macho wakati wa kusali, kububujikwa na machozi ama kulala kifudifudi. Wakarismatiki hupenda nidhamu na mazoezi ya kiroho kama kufunga kabisa chakula, kutokunywa pombe na vileo, na hukaza sana habari ya maadili. Wakarismatiki hupendelea kufanya utume wa mbali, wanaziita outreach. Na mimi nakumbuka nikiwa chuoni, kila likizo zikianza, ulikuwa na wakarismatiki wanatoka Dar es Salaam Wanakwenda maeneo ya mbali ambako Kristo bado huko nyuma, kama Kibiti, kama Rufiji, kama Mtwara na maeneo mengine kama hayo. Ni sehemu ya utume wao wa kupenda kufanya outreach, kuwafikia watu ambao bado injili haijawafikia na mwamko wa Ukristo bado uko chini. Wakarismatiki wanakoleza ekumene, wito wa mtaguso wa Vatikano ya pili wa kufanya mashirikiano na majadiliano na ndugu zetu wa madhehebu ya Kristo ili hatimaye tuufikie umoja ambao Kristo aliuomba katika sala ya kikuhani ya Yohane aliposema, Bwana, hawa wawe wamoja kama mimi na wewe tulivyo wamoja. Kwa hivi, kwa namna yao ya kusali, kwa roho yao ya mafungo, kwa namna yao ya kupenda karama za Roho Mtakatifu, Wakarismatiki wamekuwa karibu zaidi na Wapentekoste na wanasaidia sana katika mijadala mbalimbali ya kiekumene. Hata hivyo, taifa la Mungu, ziko changamoto kadhaa ambazo zimetokana na utume huu mpya wa Karismatiki, na mimi nitazitaja kwa ufupi na sitaenda kwenye mjadala mbalimbali ambayo sio mizuri hata kwa imani na umoja wa kanisa. Changamoto ya kwanza ambayo imewapata Karismatiki na utume wa Karismatiki ni kutofahamika ama kutoeleweka. Wakarismatiki wanakabiliwa na changamoto ya kutoeleweka. Bahati mbaya sana hawaeleweki mpaka na viongozi wa kanisa, lakini hawaeleweki na waumini wenzao, na hawaeleweki hata na madhehebu mengine vile vile. Kwa hiyo unaweza ukasikia mtu anasema kwamba kanisa limeanzisha walokole ndani yake. Kanisa Katoliki alikuanzisha walokole. Hii ni karama ambayo Roho Mtakatifu ameileta sasa ili kanisa lipate nguvu mpya na kufanya uinjilishaji mpya katika karne mpya. Kwa hivi wahafidhina wengi wameshindwa kuelewa maana ya charismatic, wameshindwa kuappreciate matunda mema ya charismatic, na kwa hiyo wanaita migongano isiyokuwa na lazima, wakiwaita wakarismatiki kwamba ni wavurugaji, jambo ambalo kwa kweli sio sababu wala nia wala lengo wala maisha ya wakarismatiki. Sasa kutokueleweka huko kunatokana na vitu vingi. Kwa mfano, wako watu hawaelewi misingi ya kiteolojia ya charismatic. Hawaelewi chochote kuhusu kazi za Roho Mtakatifu. Kama wamekwenda shule hawakusoma ile pneumatology kuhusu Roho Mtakatifu. Sasa hawajui. Kwa hiyo unakuta mtu anawachukia wa charismatic, lakini kwa kweli ni kwa sababu hawajui na wala hafahamu misingi ya kitheolojia ya ukarismatiki. Lakini kama wangejibidisha kidogo, wangeweza kujua kwamba charismatic ina msingi wake katika Roho Mtakatifu, na kwa kuwa ni katika Roho Mtakatifu, kumbe ina msingi wake katika Utatu Mtakatifu. Changamoto nyingine inayotokana na utume wa charismatic ni msisitizo katika hisia na karama. Insistence on emotions. Inaweza ikakushangaza kwamba mtu anasali, ulikuwa naye tu hapo jirani, ghafla unamwona anaanza kulia. Au analia, anasali kwa kana kwamba ana kitu kikubwa sana ambacho kinamkabili. Sasa kama kweli hizo ni prompting za Roho Mtakatifu ama ni fashion ya kusali, Mungu mwenyewe anafahamu. Lakini kwa kweli iko changamoto ambako wanapenda kusisitiza na kutia mkazo sana kwenye mambo ya harara na hisia, na hii nadhani labda ni kasoro kidogo. Changamoto nyingine ambayo inaukabili ukarismatiki ni mapokeo yanayotoka nje ya ukarismatiki. Ni mapokeo yanayotokana nje ya ukarismatiki. Mapokeo haya ni yanaifanya kundi la ukarismatiki liwe kama ni upentekoste, kama ni ulokole ndani ya kanisa. Namna ya kusali, namna ya kuimba, namna ya kuishi, namna ya kuongea, wanakuwa kama ni sio Wakatoliki tena. Kwa hiyo mapokeo hizi ambazo zimeanzia nje ya kanisa zinatengeneza njia na kuingia ndani ya charismatic na zinaleta kidogo changamoto, kwa sababu waumini wakitizama wanasema mbona hawa sasa hatuwaelewi? Hatuwaelewi manake wamekumbatia mapokeo ambazo sio za Kikatoliki. Sasa sio dhambi, lakini lazima kubalance na kuona kwamba huduma hii isiende nje sana mapokeo ya kanisa Katoliki. Changamoto ya nne ni uhalali wa ukweli wa karama. Uhalali wa ukweli wa karama. Karismatiki inasimama kwenye kazi za Roho Mtakatifu.
Karismatiki inakaza sana kazi za Roho Mtakatifu na hasa karama mbalimbali. Lakini nani anaangalia kwamba hii kweli ni karama ya Roho Mtakatifu? Na maandiko yanasema yakiwaambia maaskofu, zichunguzeni roho, kwa sababu sio kila roho zinatoka kwa Mungu. Sasa hatujui kweli kwamba hizi ni karama za Roho Mtakatifu au ni usanii unafanyika ama ni ujanja ujanja unafanyika. Na hii ni changamoto ambayo itaendelea kutafuna utume huu wa Karismatiki mpaka pale ambako tutakuwa tumekwisha kutafuta namna fulani ya kuweza kutizama ukweli wa karama hizi za kikundi hiki cha Karismatiki. Changamoto ya tano ni liturujia. Wakarismatiki baadhi yao, sio wote, wanaingiza mambo ya nje ya Kanisa Katoliki kwenye liturujia ya Kanisa Katoliki. Kama mnavyofahamu, kanisa inafundisha kwamba liturujia ni tendo la Kristo pamoja na watu wa Mungu kwa ajili ya Kristo, ambako watu wanatakatifuzwa na Mungu anatukuzwa. Yako matendo ya kiliturujia ambayo waumini wote wanapaswa kuyatenda kwa umoja. Sasa wako ndugu wa kikarismatiki wengine wanashindwa kutofautisha sala za kikarismatiki na mikusanyiko ya kiliturujia. Vitendo vya kikarismatiki vya kipentekoste vinaingizwa kwenye liturujia. Nitoe mfano. Kwenye Kanisa Katoliki kwenye liturujia, tunaposali sala ya Bwana, kuhani hupanua mikono, lakini waamini hawapaswi kupanua mikono. Sasa kwa kuwa wakarismatiki wamebuni hizi njama za zamani, namna za zamani za kusali, unaanza kukuta waumini walei wanafanya matendo ya maklero wakati wa ibada. Utaona Wakristo wamepanua mikono wakati wa kusali Baba Yetu. Utaona Wakristo walei wanarudia maneno ya kuhani. Kwa mfano anapokuwa anaimba doksolojia kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, sio ajabu kuwakuta baadhi ya wakarismatiki nao wanasali sala ile. Sala ile ni ya kikuhani. Kwa hivi hii ni changamoto ambayo itaendelea kutusumbua na ndugu zetu hawa wa karismatiki, kwa sababu wanaingiza kwenye liturujia mambo ambayo ni mapokeo ya nje ya Kanisa Katoliki. Sasa tufanye nini? Nimesahau, samahani, kutaja changamoto nyingine ambayo ni kubwa vile vile. Baadhi ya wakarismatiki wana upinzani wa maklero, anticlerics. Baadhi yao sasa wanadogosha daraja ya upadre. Unaweza ukawasikia wanasema padri huyu hana upako, mahubiri ya padri huyu sio mazuri kwa sababu padri huyu hayupo kiroho. Upadre ni daraja na ni sakramenti, na sakramenti inajiendesha yenyewe. Kama mnavyojua, sakramenti inajiendesha yenyewe ex opera operantis, haitegemei yule anayeadhimisha. Sasa ni hatari sana kuanza kusema kwamba huyu padre sio mkarismatiki, huyu padre hana roho, huyu padre hana upako. Na kwa bahati mbaya sana yako baadhi ya makarismatiki ambao wameanza kuingiza tabia hizi kwenye kanisa. Sasa tufanye nini kutoka hapo? Yako masuluhisho kadhaa ambayo nataka niyapendekeze hapa leo. Pamoja na changamoto hizi baadhi, lakini utume wa karismatiki ni muhimu sana kwa kanisa kwa sababu ya mambo mengi ambayo utume huu umefanya. Mimi napendekeza kwamba tujikite zaidi kwenye elimu. Pande zote zipewe elimu. Wale maklero na mapadre ambao hawajaifahamu karismatic wajielimishe kuhusu karismatic. Wakarismatiki ambao hawafahamu mafundisho ya kanisa wajielimishe kuhusu mafundisho ya kanisa, ili utume huu uwe kweli matunda ya Roho Mtakatifu kwa kanisa. Bahati nzuri, Baraza la Maaskofu Tanzania tayari limekwisha kutoa mwongozo wa karismatiki. Kwa hiyo natoa wito kwa wakarismatiki wenzangu wausome mwongozo ule, waufahamu, wauzingatie. Kwa kufanya hivyo, huduma yetu wa karismatiki itakuwa na maana kwa kanisa. Pendekezo langu la pili ni msaada na ukaribu wa wachungaji. Mapadre na wachungaji ndio wanaopaswa kuilea karismatiki. Mafundisho ya kanisa ni kwamba alipo Kristo ndipo kanisa lilipo. Na kwa theolojia ya Kikristo ya Kanisa Katoliki, padre ni Kristo mwingine, alter Christus. Kwa hiyo alipo paroko ndipo iliko parokia, alipo padre ndipo walipo waumini. Sasa tusijidanganye kwamba tunaweza kuwa na vikundi vya karismatiki ambavyo havisimamiwi na padre au ambavyo havitambui mamlaka ya padre au ambavyo havina mlezi ambaye ni padre, kwa sababu ukifanya vile vikundi vile vitakuwa sio vikundi sana vya kanisa. Kwa hivi tuwe na ukaribu na Wakarismatiki, tuwe na ukaribu na wachungaji wetu, na waomba makuhani wetu, mababa zetu pia wajitahidi kuwa karibu na Wakarismatiki, kwa sababu wakati mwingine wanapotea na kwenda mbali kwa sababu hawana ulezi wa karibu. Kwa hiyo mababa zetu wasogee kuwa walezi na wachungaji wa chama hiki cha Karismatiki. Pendekezo langu la tatu kwenye kuendana na changamoto hii ni kusimamia liturujia. Liturujia zisimamiwe vizuri, kutolewe mafundisho na elimu kuhusu liturujia, the liturgical formation of the faithful, ili waumini wakiwemo na Karismatiki wafahamu liturujia ni nini na ina ukuu gani na ina maana gani kuwa na utulivu kwenye liturujia, ili tuondoe songo mbingo ya kuwa na liturujia alafu kuna wapendwa wengine wanarukaruka mle mle ndani ya liturujia, mambo ambayo hayapendezi. Pendekezo la nne, Wakarismatiki wanaendelea sana, wanaendelea bila kuchoka kuitajirisha kanisa, hasa kuhusu mambo ya karama za Roho Mtakatifu. Wakarismatiki wanashiriki sana uinjili wa kina na uinjilishaji wa kina. Napendekeza kwamba kanisa liwe karibu nao ili waweze kuwatizama pale ambako wanakwenda kinyume na mafundisho ya kanisa. Tukifanya haya kwa pamoja, tutakuwa tumeimarisha kanisa, tutakuwa tumelijenga kanisa na tutakuwa tumeuchukua utume wa Karismatiki na utasaidia sana uinjilishaji mpya wa kanisa la leo. Ninalo ombi moja kwa pande zote mbili. Ombi langu la kwanza maalum kabisa ni kwa wachungaji wetu au mapadre, wajishushe wao wenyewe, wajibidiishe kufahamu kazi ya Roho Mtakatifu na wajifunze kuhusu Ukarismatiki, wawe karibu na Wakarismatiki na waweze kuwapatia huduma za kichungaji na za malezi. Upande wa pili, na washauri wa Karismatiki nao wajishushe, wajifunze kwa wachungaji wao, wapokee maelekezo na maonyo ya wachungaji wao, ili kwa pamoja tujenge mwili wa Kristo, yaani kanisa. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Doctrina, ni kushukuru kuwa na mimi. Tuendelee kuombeana ili vipindi hivi viendelee na ufalme wa Mungu upate kujengwa. Tumsifu Yesu Kristo.